Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Sasa cha kufanya basi ni kuhakikisha unaendelea kuwa mwanafamilia wa Swahili Sports kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Ebana, lile gumzo la mchezaji wa wananchi Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye alikuwa anahusishwa na kutimka kwenye kikosi cha Yanga huku akiwa nchini Dubai kuendelea kufanya mazoezi yake binafsi, basi limeendelea kuzua gumzo mara baada ya wananchi Yanga kuweza kufika ndani ya ofisi za TFF na kuweza kusema ya kwamba wanahitaji shauri lao liweze kusikilizwa ili kuhakikisha basi mchezaji Feitoto anarejea kwenye himaya ya wananchi Yanga. Basi zoezi hilo limefanyika hapo siku ya jana ambapo TFF wameweza kutoa maamuzi yao huku wakitumia vipengele vya sheria na kusema ya kwamba Feitoto bado ni mchezaji wa wananchi Yanga na hivyo anapaswa kurejea tena kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ama Yanga. Lakini mchezaji huyo Feitoto aliweza kutinga kwenye ofisi za TFF na kuweza kutoa kauli ya kwamba yeye haitambui Yanga na hivyo basi anahitaji kuondoka kwenye kikosi hicho cha wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba dirisha dogo la usajili linaelekea kufungwa na siku ya tarehe 15 itakuwa ni mwisho wa usajili. Lakini pia mchezaji Feitoto anasema ya kwamba ameweza kuvunja mkataba wake na kikosi cha wananchi Yanga na hivyo basi yeye ni mchezaji huru mara baada ya kufata taratibu zote za uvunjaji wa mkataba. Lakini zoezi hilo bado linaendelea hii siku leo ambapo TFF wanahitaji kukaa kikao cha mwisho kabisa ili kuweza kutoa shauri lake kuhusiana na mchezaji Feitoto kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga ama kutimka kama ni mchezaji huru, licha ya kwamba vifungu vingi vya sheria vinambana mchezaji Feitoto kwamba yeye anastahili kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia yeye mwenyewe anasema ya kwamba hawezi kusalia kwenye kikosi cha Yanga, anahitaji kuondoka kwenye kikosi hicho kwa sababu amefata taratibu zote za uvunjaji wa mkataba. Ebana, unadhani hili zoezi litaishia wapi? Je, Feisal atarejea kwenye kikosi cha Yanga ama Feisal ataondoka zake na kuelekea nako kujua yeye? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi.